Yaani wewe ulisema ni kung'ara tu kila siku na nakwambia nafurahia.
Sasa nang'ara aje? Hmm? Sinataka tu nikufurahisha, yani ukikuja hata kama nadondoa mboga hivi, lakini nisiwe tu nimenuna
Lakini nimechoka mama.
na kuona. Pole na kazi.
Lakini hivi mimi najiuliza ni lini haya maisha yatafika mwisho?
Usichoke, mbona unachoka? Mimi najua siku moja tutafanikiwa. Wewe shida yako sijui nini, auamini Mungu.
Naamini Mungu, lakini mbona hatendi?
Siku moja tutafanikiwa. Hata hizi mboga tutakuwa tunaona tu kwa labda kwa wiki ama kwa mwezi mara moja.
Yaani kila siku ni mamboga tu, mamboga. Ukibadilisha kidogo dagaa, ukibadilisha kidogo. Hata juzi nilikuwa nazungumza na Ali, najaribu kumweleza jinsi hali ilivyo, ananiambia tutafaulu lini? Ha? Kwani siku haifiki?
Watu huwa wanasema matumbo zetu zitakuwa green, lakini siamini. Najua Mungu siku moja atatufungulia njia, tutafanikiwa.
Lakini kuna jambo moja tu mimi linanifurahisha kwamba ulinikubali na hii hali yangu yote.
Sasa ningekubali nani mwingine? Sasa wewe ni kipenzi cha roho. Si unajua nakupenda my baby.
Unajua kusema hivyo napata tu nguvu hata nikiwa kazini mama, nasikia tu niko sawa yani, nasikia tu maisha tu ni sawa.
Yaani kwa hii dunia naonaga tu kama ni wewe peke yake. Yaani mimi tu na wewe kwa hii dunia.
Unapenda kunitania Pegi na wewe.
Sikutani, hebu.
Hai mazee ni noma.
Nini umechoka na hii kazi ama nini?
Tutafaulu kweli?
Kwa hii maisha ni lazima maisha yaanze chini ikienda juu. Wewe unataka kuanzia pale. Uko tu siku utafaulu. Najua mimi sijasoma au umesoma. Labda mimi ndio siwezi faulu, lakini
Bro, yani ikifikaga jioni ukienda kulala mazee, hata hutaki kuguzwa hivi like uko shit like.
najua wewe hii kazi hujazoea. Lakini itabidi uzoee. Itabidi tu uzoee kwa sababu hakuna kitu kingine unaweza fanya.
Mimi unajua itabidi nitafute place ya kufanya kazi.
Gani?
Sikudanganyi. Niko na vipo kwa nyumba zimelala. Ah, sikudanganyi.
Tuenda basi huko nje utafute kazi. Tembea kwa hizo maofisi hizi.
Itabidi bro. Nasikia wewe bana, sijaribu hiki nini.
Wewe pia naharakisha bwana. Najua unachelewa.
Hizi zote tupelekee sijui.
Sasa
Na hiyo ndo kazi ulikuwa unafanya tu kutoka like
hiyo ni kazi mimi nafanya kila siku.
naona umeunga.
Hata si kuunga, ni kukula tu ile kidogo unapata unakula, mwili nakubali.
Unaona pale kwa kona karibu ni dunde yani. Noma, ishaja.
Wewe hujamaliza bwana.
Hii
Ah, sawa. Sawa sawa.
Pesa ngapi?
unajua tu leo maji imekuwa bei ya stima imepanda, lazima bei pia
Wewe bwana, toa kitu yako tukirudi nakupea pesa.
Na msichelewe bwana.
Wewe Masumbuko, shika huko nyuma.
Twende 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 brother.
Nani?
Leo nimebahatika.
Umebahatika. Nini kwa hapa ndani?
Nikwambie nini?
Ni nini? Kwa niambie. Ama leta mwenyewe nijione.
Na tena ulikuwa umelala hapa, si ndio? Kama kawaida.
So unajua ukichoka na yaani kupumzika tu kusogeza time pia. Sasa tena mboga. Hai, mimi nimechoka na mboga.
Sasa ulikuwa unafikiri ni yangu.
Si ndio naona umekuja na furaha leo ukai kuchoka choka. Mimi nimejua kuna kuchoka.
Na si wewe huu mmoja tu ndio ulikuwa unamtia moyo kwamba sijui nini. Sasa tena leo wewe unaweza anza ku
Sasa nimeona umekuja kama umechangamuka, nikafikiria labda kuna kasamaki.
sasa kuna kitu hapa.
Oh.
Kuja.
Hey, nimeshaleta kisu.
Sasa tutaanza na gani?
Tuanze na ndizi, avocado ndizi.
Unajua mimi napenda ndizi. Sasa haya ndo maisha mimi natamani mama.
Vitu tamtamu. Enyewe tukishakula.
Sikupi.
Acha basi, acha mimi niendelee naye. Basi acha mimi nifungue yangu.
Sasa
Tamu.
unaona nikipata kazi. Sasa ndo maisha tutakuwa tunaishi mama.
Si ndio?
Yaani tu fruits kidogo. Yaani maisha Ulaya nakwambia.
Ah, okay, kula. Ai, hey, sweetheart, kula tu. Hey, so unajua nakupenda aki. Kula tu. Oh. Sawa. Sasa niko serious, niko serious. Sawa.
Sasa hii,
Acha kwanza nikate. Unajua mimi napenda sana avocado.
Na ungekula kwanza hii mama.
Oh.
Kula kwanza hii. Unajua unakuwa kalafi, unataka kula kila kitu. Sasa unaona Ali angekuwa hapa. Ungekula hii chakula.
Mlefi ule.
Ali hata haikuja zaidi kijua anakuja. Unarudisha huko kuficha.
Mtamu kweli kweli.
Mimi nakwambia taishi maisha ingekuanga hivi.
Tena kesho utabeba ingine buma kidogo. Tara tara. So ukamaliza yote.
Leo tumefanya kazi, tumezunguka tauni yote leo, tumesupply maji kila sehemu.
Lakini kesho ujikakamue ukuja hata na kasamaki tu hata.
Utakula tu mama.
Sawa.
Ujienjoy. Ile kwa nyumba.
Asante Masu. Mume wangu huyu. Ananifurahisha. Masumbuko. Amka tukae vizuri tukula.
Hapo ndo mimi nakupendeaga wewe. Mimi ni kalikuwa kamenileta.
Lakini wewe katumbo kenyewe ni kadogo, lakini mtu napenda kula.
Sasa unataka kunitangaza mama.
Hapana, tuko wawili tu.
Si uchukue basi pika uweke uende weke pale kwa center uambie watu napenda kukula.
Unapenda kula, kubali. Chanao.
Mimi anastahili kula chakula.
Ai, ai baby. Utakula tu. Sawa, tukule. Metosha.
Sasa kuna kusali ama ulikuwa ushasalia jikoni?
Tuanze tunakula, nishaomba. Ama tunaweza sema Mungu Baba bariki chakula. Amen.
Sasa assume tumeanza kula hivi alafu alia akakuja.
Yule jamani hata hawezi sema ameshiba.
Sasa unaonea rafiki yangu tena.
Najua nyinyi ni wanasemanga birds of the same, sijui feathers, sijui feathers, sijui feather.
Nakwambia wewe ungesoma tu mama.
Na simi pia najua
Ungeonyesha maneno.
Mboga zenyewe ndio.
Masu. Huyu Mungu kweli mama.
Yaani mwanaume, yaani huwezi msengenya huyu.
Kwani kama unanisema?
Yaani unanusia tu chakula.
Kwa najili pina inanipeleka. Ngoja kwa habari zenu lakini.
Nzuri, na kungoja wakwambie karibu.
Lakini unatufurahisha sawa sawa.
Sasa hapa ni kwa rafiki yangu.
Haya, nao
Na
Aendelee.
lakini. Nao.
najua sasa sitaki kuwasumbua.
Nakwambia mke wangu hapa kaniandalia chakula wewe.
Nawaambia hivi bwana, nyinyi mmependana, hii mapenzi yenu.
Lakini usijali, hapa kwetu ni mboga lakini ni tamu.
Sasa Ali, mapenzi yetu ya kuhusu
Hii mapenzi yenu bwana itafika Nairobi ama Kampala.
Na wewe pia uoe, utaoa lini?
huyu awe huyu. Huyu mwenyewe akaona msichana hivi mbio. Kwani mara ngapi? Anaogopa warembo huyu.
Si mnyamaze, mimi nikule.
Hey, Ali.
Ali, Ali, Ali. Mume wangu, Masu, wewe kula, unaona jamaa wako amefika hapa.
Bibi yake anajua kupiga. Pia mimi natafuta.
Nilikuwa nakwambia umuoe kabla yangu. Unaringa.
Ukanyakua mbele yangu.
Hebu mkuwe na table manners, watu wanakula waongee.
Alomuka.
Ndio maana si hapa Afrika. Hapa tuko Kenya, Afrika.
Kenya kunanga.
Wewe kula ugali, unaona wewe wenye anakata kubwa kubwa na.
Sio nilipata kama nakula. Kama naanza kukula.
Funga macho.
Wivu.
Wache kuume na wewe.
Nitaoa. Naoa.
Wewe uoe.
Dawa.
Da.
Utakoya kula peke yako.
Hata ndadao mwana wezi, wewe wezi.
Hata mnafanya hivi ndio ninawe nisianze kukula.
Ngoja, hata mimi ngoja uone.
Funga macho Ali.
Shauri yenu.
Na Ali, wewe ndio umenawa tu hii maji, mkono wako ulikuwa unakaa hivi.
Tunajua kazi yetu.
Wewe achana na yeye.
Ali. Ali, Ali.
Hii chakula ndio amepiga.
Na ni nani mwingine?
Kwani
Achana na Aswito.
bibi yake anajua kupika. Wallahi nikipata kama huyo naweza naona.
Haya, nawa basi.
Asante. Leo umeninawisha. Tena hivi nasikianga tu wenye.
Wewe pia oa.
Si nitaoa. Kila siku
Unaniaibisha kila siku natembea na wewe pale. Alafu anaogopa warembo huyu.
najua warembo anaweza kuua ndugu yangu.
Inafaa uoe, uache kuzoea kula peke yako.
Asante.
Wewe ushazoea sufuria wewe. Mama, maisha ni ngumu, maisha yangu na masumbuko ni ngumu. Maisha ni kuhangaika, masumbuko, kazi ni kubahatisha tu, vibarua vidogo vidogo, kukula kwa nyumba imekuwa shida. Kama tumebahatika tu kukula vizuri, labda omena peke yake. Mama, mi maisha.
Ai, mtoto wangu. Lakini wacha nikwambie mwanangu, usitie shaka. Hiyo ni ya muda. Jitie nguvu. Mpatie muda, huyo ni mume wako. Usimuache kwa sababu ya ukosefu. Kuna wakati ambapo atafanikiwa na mtaishi salama.
Lakini mama, mi nimechoka. Maisha ni tunahangaika sana.
Vumilia mtoto wangu.
Hakuna raha kwa hiyo nyumba kama sio mapenzi.
Hapana, hapana. Si ukumbuke wakati nyinyi mkiwa wadogo, si mlilala nje siku ingine? Tumefungiwa mlango, hatuna pesa ya kulipa nyumba. Lakini si tuko mpaka siku ya leo. Si baba yako tuko na yeye mpaka leo. Vumilia mtoto wangu.
Lakini mama, kama hii ndio maisha ya ndoa, aki mimi nimechoka.
Hapana, utavumilia itakupita.
Kwani mimi ndio nikoje na masumbuko wangu? Sisi ndio tulikosea Mungu.
Hapana, hapana. Kila kitu kinaenda pole pole pole. Wakati huyo mzee atafanikiwa, hautaamini. Si leo sisi pia tuko kwa boma letu na tulikuwa kwa nyumba za watu. Jitie nguvu mtoto wangu.
Hata kama mama, maisha ni ngumu. Yaani hata huwezi amini kenye napitia kwa hiyo nyumba. Huwezi amini.
Hapana, tutaomba Mungu na mambo yatakuwa shwari. Najua Mungu atamtengeneza na Mungu atawafungulia njia za mapato. Hamwezi ishi katika hiyo hali miaka zote. Mungu hawezi ruhusu.
Sawa, acha niombe Mungu.
Pili.
Shida yenu ni nini? Mbona mmenisimamisha?
Wewe. Uko na tu masumbuko wewe, hivi Pili wewe.
Sasa ulikuwa unataka nione nani?
Hivi. Yaani masu.
Sikiza nikwambie, nilipenda Masu ndio maana nikamuolekea.
Hamisi wewe saa zingine pia tulia. Hey, wewe ndo nasikianga ni Pili.
Hebu kuja kuja kuja. Zunguka kidogo.
Ni shida yenu ni nini kwani?
Ala.
Kwani mmejifunia?
Ah.
Tulikuwa tunakulisha na mpenee.
Mama. Masumbuka nakulisha fenesi asubuhi, jioni fenesi, unalalia fenesi.
Mtoto wa mtu huyu. Jamani.
Mumesimama hapa, yani mmenisimamisha hapa nikiwa naenda shughuli zangu ili munitusi. Mmenisimamisha hapa ili munikejeli.
Baki na masumbuko wako wewe.
Masumbuko anakupa nini?
Ona
Sina hata tabia.
Umetoka
mavazi wewe.
Napenda kulala.
Napumzika, sasa nimeboeka.
Ama
Nimepumzika tu.
hakuna Are you sure?
Sijui, Mungu ndiye anajua.
Unalala, nimegundua unalala sana wewe.
Lakini wewe mume wangu,
Lakini nimetembea.
Unaonekana mchovu.
Choka mama, nakwambia nimechoka yani hizi kazi. Tumezunguka na Ali huko nje mpaka nimechoka yangu yote. So my dear, nimefanya uamuzi sasa. Nitafute kazi ya kufanya.
Umeamua kutafuta kazi. Mbona mimi si complain, mimi naridhika na hii ndio yenye tunapata riziki yetu ya kila siku.
Ni sawa, naelewa. Unaweza kosa complain, lakini mimi mwenyewe naona sikuridhishi yani. Nataka hata wewe ung'are mama. Nataka tu make up uweke mtoto. Yaani ukitembea pale barabarani nasema wow, Masu ana mtu. Unanipata?
Wewe unapenda kunichanganya. Sawa?
Sivyo.
Wacha mimi nikuombee Mungu. Kama utafaulu kupata, tutashukuru. Na pia kama hutapata, utarudi tu kwa ile kazi yako.
Usiseme mambo ya kurudi pale. Kesho kesho kuna kamtu tutaleta hapa duniani. Anataka asome, anataka afanye nini. Wewe unaniambia tu kukula mama. Unanielewa?
Sawa. Nakuelewa. Sawa. Nakuelewa.
Sasa mama, si unajua chakula yani.
Wewe unapenda kula wewe. Katumbo kadogo lakini kanapenda kula.
Sasa unajua alafu unanichomea na wewe.
Sawa, usijali.
Niletee chakula nile.
Acha nikuletee chakula. Ushajiandaa tayari?
Mimi nakwambia sasa lazima niende.
Hey, na umeng'ara. Hebu ona hii shati yako, hata hujatengeneza hii shati yako pia moja hii kila siku.
Lakini huko haitaonekana, unajua sasa. Haitaonekana ndio.
Ni sawa tu.
Lakini si niko sawa?
Na nywele ona sasa hata hujajitengeneza we nawe.
Lakini siko sawa.
Hapana, iko sawa kabisa. Ngoja hapo dakika kidogo, dakika moja.
Mama nao.
Mimi ndo nakutengeneza.
Sasa wewe.
Masu, kipenzi cha roho.
Mimi nakwambia lakini ikienda sitapata hiyo kazi direct.
Nakuombea. Nataka tu kukuombea utapata.
Lazima nipate, ona tu.
Sasa
Alafu kiatu unajua naipenda.
uko smart kweli.
Nichane hizi pia.
Uko smart.
Haya, sawa, acha mimi niende.
Mimi nakuombea Mungu uende salama.
Sasa kamshipi, lakini uko sawa.
Mungu akufungulie.
Siku hizi nasikia si lazima ufunge belt.
Nataka nikuombee Mungu. Lakini uko smart. Lazima.
Unajua siku hizi wanasema eti si lazima ukuwe na belt, unaweza hivyo.
Lakini bado.
Hii najua nitachukua kazi, sio?
Yenyewe juu bado hata hujazeeka. Belt ni ya wale watu wazee.
Kwa hivyo huko nje wanaweza
Usijaribu. Tema hayo macho. Haya, tuonane.
Bye.
Haya, siku njema. Mwah. Lakini mimi nilikuwa nimekuambia hizi kazi za ofisi achana nazo. Mbona mimi nishazoea hizi kazi za kawaida zenye unapata pesa kila siku? Sasa Tutakula aje? Tutangoja hadi mwisho wa mwezi ndio tukule, ama unataka nikae aje sasa mimi?
Nakuomba pia jambo moja tu niruhusu.
Unaniomba nini?
Huenda ukaona leo ya kwamba haya mambo tunafanya ni ya mzaa, ama huenda nikakukera, lakini kesho huwezi jua manufaa.
Hapana, mimi sijali hiyo. Mimi na afadhali ile pesa yenye ulikuwa unapata kidogo kidogo, lakini ni kila siku. Ha? Sasa saa hii, kuanzia saa hii unahesabu siku ngapi?
Lakini ni sawa,
Mpaka mwezi uishe ndio upate pesa.
nakubaliana na wewe mama, nisikize.
Ah.
Sikiza, sikiza. Leo naenda kufanya pole pole, baada ya mwezi moja tuna elfu kama 30 50. Eh? Na hii kila siku nabeba maji kwa mitaa, kwa maduka za watu.
Alafu sasa kazi za ofisini, uende upate huko wasichana wameoka, wakajipaka, wakavaa, alafu mimi unaniacha tu hapa hivi.
Sasa sikia, sikia pia.
Hizo ni kazi za ofisi hizo.
Unasikia sasa mawazo umeanza kuwa nayo.
Ah.
Mama, mimi nakupenda.
Mimi sikubaliani nayo kabisa.
Nakuahidi ya kwamba hakuna siku mimi nitakuacha. Unasikia vizuri? Alafu tena nilikuahidi hapa kitu moja. Nini nitafute hela mimi mwenzako nikurembeshe mama, nikupake makeup mama, nikutengeneze, yani upendeze pili wangu mama.
Acha basi, acha.
Sawa mama. Kwa hivyo umeniruhusu niende.
Enda lakini
Lakini wewe unapenda sana kunipimia na kujua.
unajua mimi naogopa, unajua kitu yako paka uitunze tu kabisa.
Sawa, mimi yako.
Sawa, bye.
Haya, bye.
Bye.
Mazee, mimi nataka unisaidie.
Aje.
Unajua venye nimeingia job bado kamshahara kaja tokelezea. Na mimi najua hiyo job yetu hata kama ilikuwa hard lakini kuna kitu kanaingia.
Nimepata kwa kitu.
So ka tunaweza kujenga tu sapa mazee. Tukule tu yani.
Sasa sapa utakula kiasi gani? Kaso hivi kaanza kata kufanyia.
Bana, unajua mtoto niko naye kwa nyumba bana.
Niko tuna kaso.
Ana
Tuna kaso.
anyway, kenye unaweza tufanya bora mimi nikule sapa. Bora tupate sapa kwa hao. Hiyo mambo mengine tutajuanga. Najua karibu kamshahara kanaingia. Utakula nitakujenga.
Najua utanifanyia kitu.
Nitakujenga.
Sasa aka kaso aka nilikuwa utaweka wapi?
Nitakujenga. Bana hiyo job
Wacha nibaki na hii. Nyinyi mko wawili. Wewe na tuna hii sasa, wacha nibaki na hii.
mazee, that's why huko yani.
Na yule umemfanya aje asubuhi umempiga?
Naona umekuja na wako kama kawaida.
Ah, wewe shika hii.
Yake ni kuboeka.
Umebeba nini?
Utajionea mwenyewe kwa nyumba.
Kwa hivyo hii ndio time yenye utakuwa unarudi tu kwa kazi za ofisi.
Aya, sawa, ngoja. Ngoja sasa mimi nikwambie. Unajua unapenda sana makasiriko.
Niambie.
Hata hujui chakula kimetoka wapi. Si unajua mimi bado sijalipwa mshahara mama.
Sawa, chakula kimetoka wapi?
Si Ali leo ameamua atufanyie surprise. Leo kule kasamaki mama kabla mshahara hujaingia.
Ali akakubaia samaki. We mwanaume mwenye uko na familia, uko na mke tayari umeshaoa.
Mama, kuna shida gani?
Nilikukataza hizi kazi za ofisi, sijakubaliana nazo hata kidogo. Kwa hivyo Ali atakuwa anakubuyia samaki kila siku.
Kazi ya ofisi ni mzuri.
Mzuri na nini?
Unajua saa hii wewe unaona tu saa hii ni mbaya.
Kwa hivyo ndio ulimsupport.
Haoni matunda.
Wewe ndio ulimsupport.
Simsupport, lakini anakutafutia maisha mazuri. Sasa hii utaona ni mbaya, lakini baadaye wewe ndio utafurahia mwenyewe.
Maisha mazuri sasa mwanaume una.
Hata sitakuwa na wewe.
Sikiza, sikiza mama. Unafaa ushukuru Mungu kwa sababu leo Ali amefanya tunakula samaki.
Kwa hivyo nifurahie Ali amefanya naenda kula samaki.
Ai, si ndio mama. Mshahara wangu bado hujaingia. Eh? Kesho najua utafurahia kazi yangu.
Hata huyu sitamwacha hivi, maisha yake atabadilika, maanake ile kazi na mshahara mzuri.
Wewe mwanaume mwenye umeoa uko na mke kwa nyumba, alia kubaie chakula.
Ehe. Babe, kuna wazo nimekuwa nalo.
Wazo gani?
You know, tangu nipate jobs unaona mambo imechange.
Najua
Na kapesa kanaingia kidogo.
kabisa.
Na ng'ara, mtoto wa watu unapendeza. Ha?
Sio hata nyumba yetu yenyewe venye iko, hata watu wanashangaa. Hawaamini.
So mimi nilikuwa naomba hivi, kama naweza kutafutia kitu ya kufanya badala ya kushinda tu hapa kwa ploti umekaa, alafu unajua maudaku siziko.
Hey, hapo si umefikiria vizuri
Hivyo unakubaliana nalo?
kabisa. Jota mimi kukaa kwa mlango pia inachokesha.
Alafu unajua kuna utu pesa tudogo tudogo tu, eh? Si lazima ukuwe unanitisha, unanipata? So nafikiria ufanye ka kitu. So wewe unaona utafanya kazi gani, ama nikupe muda ufikirie kisha utaniambia?
Wacha kwanza nifikirie kenye kama naweza kujifunza kitu fulani ama kama naweza fungua biashara, wacha nitakwambia.
Nilikwambia utakuwa kama unaona venye uko sahi? Unapendeza mama yangu.
Hata nimefurahia. Unaona acha sasa maisha ni mzuri.
Sasa alafu kuna jambo moja ningependa tu niahidi,
Promise gani?
ni kwamba hautakuja niacha, unajua.
Kukuacha siwezi. Sina wewe tu peke yako na nakupenda sana.
Unajua shida huko hivi, wanaume huko nje wanatafuta zile vitu zishaundwa. Sasa unajua sasa hizi nishakutengeneza mama.
Mi ni wako, ni wako peke yako na nakupenda kabisa.
Na mimi nakwambia ukiniacha hivi, yani mimi sitaishi, unajua.
Mi nakupenda, ni wewe tu peke yako.
Kweli? Sure.
Sure.
Sawa.
Sawa.
Si leo.
Oh.
Unaona uko unaocha hapa pole pole.
Naangalia watu vile wanaendelea na maisha yao.
Sasa ma, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia unisaidie hapa. Masu. Mume wangu venye sahii maisha amepata kazi, sahii mapato yetu iko afadhali.
Ni sawa?
Yaani iko sawa. Sasa ameniambia badala ya kukaa kwa nyumba, nitafute kitu naweza jishughulisha nayo, kitu yoyote. Sasa ameniambia nichague, nifikirie ni kitu gani ninaweza fanya.
Si uende ushone nguo, ujifundishe kushona.
Kushona? Ah, mami sitaki kushona.
Sasa utafanya nini? Sio ndio kazi rahisi.
Mimi nilikuwa nafikiria labda salon, nende nijifunze kusuka.
Na mbona utaweza?
Mimi hiyo tu ndo nataka. Sitaki sasa saa ngapi kwenda kanyaga kanyaga na cherehani, mimi nataka kusuka tu nywele. Nataka tu kuwa fundi wa kichwa.
Basi.
Hata pia nikuje nikurembeshe.
Aki. Mimi tu.
Wachenge kufunga vitambaa. Sasa hivi wamama wafungi vitambaa.
Narembesha hapa hivi.
Sasa hivi wamama wafungi vitambaa. Nitakuja mimi pia nikurembeshe. Sasa nataka.
Hapana. Sasa naona vile mtakubaliana na mume wako ndio vile mambo yatakuwa.
Hapa ni mimi nachagua, si ati tunakubaliana.
Wewe chagua mradi kitu yenye itakusaidia, usikae kwa nyumba ukose kitu cha kufanya. Kwa sababu pia leo mnaweza kuwa nayo tena kesho mkose, lakini kama utakuwa na kitu cha kufanya utasaidika kule mbeleni.
Sawa, hiyo tu ndio nilikuwa nataka juu. Sasa mimi nilikuwa naona nilikuwa nataka nikuambie ukae ukijua.
Hiyo ni sawa, nashukuru.
Nimeshafikiria cha kufanya venye uliniambia. Sitaki biashara. Yaani mimi kazi yetu nataka ni kujifunza salon, urembo. Yaani hata biashara nimefikiria, nimewaza hadi kichwa ikaniuma hata. Mimi kenye nataka tu ni kufanya kwenda kujifunza salon, nijue basi, nijifungulie salon yangu mimi mwenyewe.
Sipendi, mimi sipendi, yani personally sipendi.
Sasa kwa nini upende?
Nasikia kwamba mtu the moment anaingia salon, hiyo sio inakuwa mwanzo wa ndoa yake kuharibika. Sababu nasikia huko ni shule, nasikia Watu wakienda huko kuna sijui nini, sijui nini wanafunzana. Okay, mimi usikia tu.
Hiyo tu ni maneno ya watu, sweetheart. Mimi nataka, yani mimi tu roho yangu tu, natamani tu sana kufanya salon. Achana hizo na maneno za watu hizo. Sasa maneno za watu tu ndio zitafanya nisifanye kenye mimi napenda, kweli.
It's okay if you insist. Mimi sina shida na hilo.
Yes.
Kenye mimi nataka ni ukae maisha mzuri. Usikae idle.
Nimefurahi. Naona mambo si mabaya. Nashukuru Mungu jamani. Yaani hata vile mmeingia sielewi, hata sijui majirani watashangaa.
Mama, sasa hii maisha ndio nilikuwa nataka.
Si nilikwambia uvumilie.
Mimi sifai kuhangaika na hii maisha.
Si ati haufai kuhangaika, lakini kuna wakati wa kila jambo, mtoto wangu.
Unaona Masu wangu saa hii, maisha iko sawa na
Sasa nilikwambia vumilia. Kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka.
Mama huyu alinisumbua sana sana.
Hali.
Lakini nilielewa manake kuna wakati hali ilikuwa ngumu sana mama. Hata kukula ilikuwa ni shida. So nilikuwa namuelewa.
Ulifanya vizuri. Hata nimwambia siku moja walilala nje, tulilala nje, tumefukuzwa kwa nyumba za nini, kwa nyumba penye tulikuwa tunaishi. Na leo si tuko kwa nyumba yetu.
Sasa unaona, ndio nilikuwa nakwambia maisha yanachukua.
Yaani hiyo maisha ya mwanzo siwezi tamani tena kurudi huko.
Na uombe Mungu basi. Unataka kuacha mume kwa sababu ya kukosa.
Nilikuwa nimechoka na hayo maisha.
Na vile kijana yangu ni msafi, yuko sawa, afya imerejea.
Yaani nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana. Sitaki kurudi kwa maisha ya nyuma.
Na uombe Mungu.
Sawa mama. So mimi labda naomba tu tuondoke, manake hapa tulikuwa tunapita hivi tukaona ni vizuri tupite tukujulie hali.
Asante.
Na pia kitu kidogo ambacho tumeleta at least ya. So mimi naomba tu tuondoke, nafaa nikuwe kazini tena.
Ni sawa, karibu tena.
Sawa mama. Wacha mimi nikuache msembezane na binti yako, najua kuna kenye mimi
Tembeeni salama.
Sasa wewe
Wewe usikae sana, malizana na mama tu.
Habari zenu?
Oh, ni karibu.
Asante.
Nzuri mrembo.
Mimi ndo nimekuja kujifunza salon.
Ndio huyo.
Oh, ndio wewe? Sawa.
Karibu kaa.
Asante.
Msichana, unajua nini?
Hakuna, ndio nimekuja tu kwanza.
Sasa sijui unaweza pumua hii kidogo. Ukishapumua mpaka uanze kujifunza kwa matuta.
Sawa.
Ama hata matuta hujui.
Sasa si utaniambia tu venye nashika juu sijawahi fanya.
Sawa.
Basi jaribu hiyo tunapo mikono yake inaenda.
Sawa.
Mrembo, tumeanza tuna maneno, sijakuuliza jina lako ni nani. Unakumbuka tu bwana wako alikuja hapa akasema yeye ni Masumbuko, Masumbuko.
Mimi naitwa Pili, lakini mume wangu huwa anapenda sana kumuita Masu.
Masu, Masumbuko.
Masu. Mimi huwa tunapenda kumuita Masu. Yaani nasikia tu poa nikimuita Masu.
Na umechapaje? Unakaje nyanya?
Kwani nakaa aje?
Angalia venye umevaa. Hata mimi nakushinda.
Hii ndio nguo yangu smart yenye nimeona ni brand.
Sasa hizi ni kazi hizi.
Wachana na huyu mrembo. Huyu ako shule.
Hizi madera watu wanavanga saa hii. Hata mimi nakushinda.
Na venye naipenda wajameni.
Anapenda dera.
Na hii kitambaa yangu.
Inafaa hata utoe hii kitambaa, ukuwe msichana mrembo.
Si mimi naona tu niko sawa hivi na mume wangu pia anapenda hivi.
Hapana, haifai kuwa hivyo.
Utajifunza tu polepole, utajifunza tu polepole.
Si mimi nimekuja tu kujifunza salon.
Atakuja kuchanuka tu.
Na kitambaa kubwa kwa kichwa.
Utamfunza tu.
Kuchanuka aje? Si mimi nimekuja najua hapa ni salon najifunzanga kufanya kutengeneza nywele.
Ah ah. Ndio umekuja, utajua tu.
Utajua tu.
Nitajua tu.
Utajua tu vile.
Sawa.
Utarembeka, utakuwa smart.
Kweli?
Yeah.
Mambo za masiku, kwa salama.
Poa Hamisi. Niko fresh kabisa.
Nimemwona Masu.
Masu amefanya nini?
Masumbuko.
Masu wangu nimempata.
Nimemwona na mrembo.
Ha.
Unajiita mrembo? Wewe si mrembo.
Mrembo Masu wangu.
Masu wako.
Hebu ngoja kwanza. So, yani kumbe ndo maana Masu ananituma mimi kuja kujifunza salon na huku ameenda kutafuta apate time na wanawake wake. Leo atanitambua.
Ni
Ishi hapo kabisa. Yaani wewe uniache mimi niko zangu salon, unakuja unakuwa na mwanamke kwa mkahawa. Msichana mwingine unampeleka out na mimi niko hapa. Alafu yani nakuongelesha na bado unacheka.
Pili, come on.
Hauna akili kabisa. Kwani mimi nimekosa nini? Hebu niangalie kutoka juu mpaka chini.
Pili, Pili.
Ni mimi mwenye nimekosa kuanzia juu mpaka chini.
Come on, ngoja, ngoja mama.
Toka. Baki hapo sasa ukijichekea muone.
Pili, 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 Pili. Enyewe nimeoa. God. Kwani? Pili. Sasa mchezo bwana. Sasa unapata mimi
Ninaochi tu vitu zako hapo unabadilisha.
Kwanza Masu, mbona unapenda kuniudhi wewe? Yaani mbona unapenda sana kunikasirisha?
Subiri kwanza, kuna mahali nimekosea?
Sasa ni kitu gani ambacho kimekutoa wewe na miguu zako mguu kwa mwingine hadi kwa mama?
Kwani ulitaka niende alafu nikuachie miguu hapa?
Usidhani nafanya mzaha Masu. Unajua unaniudhi, Masu unaniudhi.
Pili, Pili. Mimi nakupenda mama.
Yaani tu umeacha shughuli zako, ukaona tu utembee na miguu zako ufike hadi kwa mama. Na mimi niko hapa. Nini nimekupeleka kwa mamangu? Yule ni mamangu, lazima uniambie ukienda huko.
Okay.
Usinikosee heshima Masu.
Niruhusu niongee kidogo.
Mimi kutoka hapa kwenda kumtembelea mama yako mzazi ni tatizo.
Ni tatizo juu hujaniambia.
Mimi nafahamu kabisa kwamba mamako ni mamangu, mimi mamangu ni mama yako. Kwa hivyo wewe ukatoka hapa kwenda kumtembelea mamangu bila mimi kujua, kuna tatizo.
Na nimewahi.
Na ni mara ngapi mimi nimekuwa nikimtembelea mamako bila kukupa taarifa?
Umefanya kosa. Kwa sababu wewe ukishafanya vituko, tangu uanze visirani zako na vituko vyako ndogo ndogo kwa hii nyumba, ungeniambia at least tunaenda huko nijue cha kufanya.
Mimi najua ya kwamba
Mbona unajipeleka tu haraka haraka?
Okay basi.
Unajishuku na wewe ndio mwenye makosa.
Sawa, sawa.
Sasa umeenda kumwambia nini?
Nimekubali, nimeenda kumtembelea mama.
Ni nini umeenda kumwambia mamangu?
Nimeenda. Kile nimezungumza na mama usitake jua, lakini nimeenda na nikamtembelea.
Usiwe umeenda kusema mimi ni mbaya na wewe ndio ulianzisha vituko. Wewe na wanawake wako mara unadanganya kazi, usiende kuanzisha vitina huko.
Kenye najua ni jambo moja hivi. Pili, mke wangu, mimi nakupenda na niliahidi ya kwamba sitaikusaliti.
Na tuheshimiane kwanza. Tuheshimiane. Sitaki stori zako za ukitaka kwenda kwa mamangu niambie kwanza. Yule ni mamangu. Sie tunaenda unafanya vituko vyako na unatangulia kwenda, wewe ndio wa kwanza kufika huko.
Sawa, sawa mama, nimekubali. Siku nyingine nitaandamana na wewe, sawa?
Hata sitaki kuandamana na wewe, nitaenda peke yangu. Jana Hamisa aliniambia ataliona mume wangu kwa hoteli na msichana mwingine. Mimi hata sikumwamini.
Wewe madam, wanaume ni wale wale tu.
Aje sasa, mimi naamini Masu wangu.
Wacha nikuambie, mwanaume anazaliwa na mama moja, baba moja. Kitu kimebadilisha tu ni longi, ni kala ya longi peke yake.
Nyi mseme tu, lakini mimi siamini bado. Mpaka penye nitaona na macho yangu.
Ama aje
Wewe unasema nini? Yaani wewe unaamini hiyo mume wako sana.
Yaani tu sana tu, hata venye niliambiwa hiyo story jana. Hata haikunisumbua juu najua haiwezi fanya.
Endelea kumwamini tu. Wanaume ni wale wale.
Mwanaume ni mtu wa kuamini.
Watu waaminiki.
I think tutafanya hiyo job kesho.
Leta hii simu hapa.
Pili.
Hii simu ndio inakupea kiburi. Leta hii simu hapa. Sasa kuanzia leo hii simu ni mimi ndio niko nayo. Yaani we nyamaza, I am the owner from now.
Anaongea na bosi wake.
Yaani sasa saa hii. Hii simu ndio inakupea kiburi na mimi nitaifanyia kenye najua.
Utaki Masu aongee na
Kenye najua itanipendeza kufanyia hii simu. Hautaiona.
huyu ndio bibi
Na wewe, what's wrong in you? What kind of the following friend are you kwa Masu? Kwanza wewe ndio unaharibu Masu, unajua hivyo. Badala ya kuoa kama wanaume wenzako ni kufuatana na Masu. Niachie mume wangu. Kwanza hata hufai kuwa hapa. Hebu muone.
Masu.
Masu, Masu nini? Mr. Man, sasa acha nikwambie saa hii na unisikize vizuri. Unaona wewe, niangalie mimi Pilipili. Saa hii ndo nataka ujue maana ya jina yangu. Hii simu, hii kitu yenye unaita simu, nataka ujue sasa mimi ndio manager wa hii simu. Hauioni na huipati. Wacha nifikirie cha kufanya. Yaani kila wakati you are just carrying me foolish. You are carrying me stupid. Eh? Look me. Mimi ni mtu wa kuwa mjinga. Hutaniletea. Wacha nikuangalie, unajifanya unaangalia chini. Niangalie mimi ndo nakuongelesha. Si udongo hapa chini nakuongelesha. Sio floor. Na nimesema.
My goodness.
Ni nini nakufurahisha hapo? Inakufurahisha kwa sababu unajua ni kitu yenye unafanya. Love, love, love. I'm not stupid.
Pili, do you have an idea of what you are doing?
Idea niko nayo.
Do you know what you are doing, Pili?
Najua kenye nafanya. Si nimechukua simu na ulikuwa unaongea na love wako.
Pili, unajua shida yenye unaleta kwa maisha yangu, Pili?
Shida gani nimeleta?
Do you understand ya kwamba Pili, unajua unaniharibia kazi, Pili?
Ah, usinihubirie vitu zako na vizungu zako hizo.
Unajua umeshika simu ya mdozi wangu, Pili, na umekata simu ya mdozi, Pili. Do you know kazi yangu inaweza isha, Pili?
Ishe, who cares? Sijali. I'm not caring anything. Unafikiria nitaku understood?
Thank you. Thank you, mama. But one day utatamani haya maisha, utayatamani nakwambia.
Sitatamani. Unifanyie vituko, yani mimi nijikunje tu kabisa, nikuangalie tu.
So, do whatever you want to do.
Ikufurahishe. Love, madharau.
Fanya chochote unataka kufanya, mama.
Nitajua cha kufanya na hii simu.
You have life.
Na haupati.
Just go, enda tu ndani. Leave me alone. Enda.
Nimekulivu sijakushika na ndio unasumbuka kama jinako Masumbuko na bado.
Mambo mrembo?
Mimi ndo.
Uko fiti sana. Na unakaa mrembo sana eh. Uko na mume?
Eh.
Na jina yako ni nani?
Mimi naitwa Pili.
Pili. Pili, umenipendeza, wewe ni mrembo sana.
Asante.
Unaweza kuwa na muda tuzungumze baadaye?
Sasa nimekuja nipake makucha. Stories zako mingi mingi.
Pole madam, pole, naelewa. Lakini unaweza kuwa na muda tuzungumze kidogo, umenifurahisha.
Hapana.
Kidogo tu.
Hapana.
Na unaweza kuwa na unaweza nisaidia namba yako?
We nimekuja unipake makucha.
Sawa.
Stories zingine sitaki.
Sawa madam, pole. Na naweza ongea na wewe after hapa kidogo, tuzungumze kidogo.
Fanya hivi, naweza toka kwa sababu mimi sijakuja hapa kuongea na wewe.
Okay, sawa. Haya, pole madam.
Nimekuja hapa kwa shughuli imenileta, sawa?
Sawa sawa madam. Sawa. Uko mrembo?
Unajua kazi yako kweli?
Uko mrembo sana.
Kazi yako ni kukuja hapa unitengeneze, sio kuniongelesha.
Utapenda gani madam? Hii ama hii?
Anaitwa Pili bibi ya Masumbuko.
Masu. Masu.
Ameng'ara mbaya.
Sasa ameng'ara.
Aki ameng'ara, ashachanuka.
Namuonaje? Dressing code imebadilika. Ona viatu.
Hata viatu amebadilisha. Kuambia hapa ni shule.
Kiatu sasa ndio mleta
Kila siku Masumbuko, Masumbuko.
Nakwambia.
inafaa kuwa na baba watano. Mmoja wa kulipa rent, mwingine wa kuweka saluni, na mwingine na Angalia vile unavaa kiatu na mwingine wa lunch. Sasa wewe unaegemea kwa mmoja, utaweka mpaka lini?
Mmoja mpaka saa ngapi?
Na sasa hivi
Poa.
Nasikia kisa za wanaume, kwani shida nini wanaume wameisha ama wamekufa?
Huyu ametegemea mwanaume mmoja.
Kila mara ati bwanangu bwanangu.
Anaonyesha uaminifu kwa mumewe.
Mwanaume mmoja. Dai, mbona ni ndogo hivyo ushaolewa?
Ai wallahi siko baya. Ufai kuoleka sasa hivi na vile na kagai.
Mwambie.
No difference with a shosho wewe. Hata si hatuwezi oleka ndoa ya nini sai? Hakuna mwanaume wa kushuka, wa kunyolewa, masaji, chipo, kuslaini mask na at the end lazima niende photoshoot. Kuja, kuja unionyeshe kichwa.
Nakuja customer. Umesikia?
Ushauri ipate vizuri. Umesikia?
Nilikwambia hapa ni shule.
Nimesikia. Ubadilike kila mahali, kila sehemu, uwe smart.
Mimi na understood pole pole.
Sasa ni vyema. Mtoto wa watu.
Shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini?
Ndugu yangu, nakwambia ukweli leo.
Pili wako na mwanaume hajasikia. Pili wako na mwanaume.
Yaani mmekosa tu story ya kupiga hadi mkakuja kunichafulia mbuzi jioni. Ndugu yangu, Kusikia hujasikia pili wako na mwanaume.
Kuchafulia.
Bwana, pili haiwezi fanya kitu unaniambia. Shida yenu nini? Kama mnamtaka si mchukue, mwache kunisumbua hapa. Kwanza wewe nasikia unakuwa umemfuatilia sana na wewe. Na usiponikoma brother wewe, usiponikoma.
Unaringa. Unakuliwa.
Ni ukweli. Hebu tokeni hapa na
Unakuliwa. Pili ati pili.
Kwani sitapata amani na wewe.
Pili.
Pili wako. Tokeni hapa
Pili wako. Unajifanya pili wako anakuliwa.
Nipe shughuli. Wewe wafala nini?
Unaweza compare last month na this month. You can check.
Kwanza, in fact, I thought hii kazi nitaquit. The first week I was almost quitting.
That's why nilikuwa nakwambia the more unafanya the more utajua zaidi. So giving out a quick hainge kubenefit. Saizi at least unaona at least I can put you in a retainer.
Najua by next time itakuwa.
Kuliko commission.
Masu, huyu ni nani? Nimekuuliza huyu ni nani?
Pili, tumefikishana mpaka kunifuata kwa kazi.
Na wewe tumefikishana hadi ukuje ujifiche huku na wanawake?
Mimi niko kazi. Come on, can you respect my
Kazi. Sawa. Ni nani?
Huyu anaitwa Love. Tunafanya naye kazi. Tuko hapa kwa sababu ya biashara. Yaani nani amekupa mpaka?
Surely, hata kama mimi ndio sijui kusoma ama mimi ndio sikwenda shule, love. Love inamaanisha nini? Ama mimi ndio mjinga mule wa mwisho hata sijui. Alafu ulikuwa unafikiria kwamba umejificha tu sana yenye huwezi onekana. Nilikuwa nafikiria Hamisi ni mjinga, mpumbavu, anaongea kitu yenye haifai. Kumbe si Zori. Wewe ndio Zori. Tukutane kwa nyumba.
So, huu muda wote ulikuwa unakuja ukiwa na stress kwa sababu ya haya yote.
It's okay. Nitahandle hii. Nimemzoea lakini sikujua atafika kiwango ya kunifuata mpaka kazini.
The problem of marrying an illiterate ladies. Anyway, acha nikakupatie muda Ili uweze kufikiria mambo yako na mke wako. Unaona mnapendana hadi kazini.
But please, let me hope utani understand.
Nitajaribu.
Pili. Pili, huoni nimefika na sijakula kitu kutoka asubuhi.
You eat me now. Yaani, kenye hujui kwa nyumba ni nini? Haujui penye kuna jiko ama gas. Kwani nyumba tumeishi wangapi? Sijakuona, sijui hujui, sitaki, sijui kama unataka kukula. Eat me, come eat me now. Enda huko kwa jikoni, si unajua penye jikoni iko. Unakuja kuniharibia starehe zako hapa.
Sasa Loveness,
Yes.
hizi nini za this month mbona zina
Hizi sales nimeona zimepungua kwa maana product.
Hey, we na we. Hii ni nini mnanichezea hapa? What kind of movies are you playing, you playing me this movie? What kind?
Pili, what's wrong?
Munanifanyia nini hapa? Kwanza, hii ndio kazi mnakuja mnakaa huku mnafanya hapa.
Pili, you don't know what happened.
Na wewe toka.
Pili, please.
Hizi ujinga hizi, hizi ujinga hizi ndio zenye mimi ndio nafanya wewe nakaa hapa nikikunywa hii soda.
I'm really sorry. Pili, unajua naweza kuslap wewe.
Mimi ndio nafaa nikae hapa na wewe. Mimi ndio nafaa nikunywe hii soda. Hebu kaa chini. Kazi yako ni kuzurura huko, umeona ukuja hapa na Loveness yako nafikiria sitakupata. Leo nimekupata na sasa ndio nimekupata. Na sasa ndio mwisho wake. Hamutakaa na yeye tena, tena nitawapata. Sasa mimi ndio nafaa nakaa hapa na wewe sasa.
Pili, naweza kuslap. Just don't know what you're doing.
You want to slap me na wewe ndio umekosa. Nani mwenye makosa hapa? Sasa sikia, mimi ndio mwenye nyumba. Na hii sasa hii soda mimi ndio nafaa niwe nakunywa, lakini sio Loveness. Unasikia? Mungu wangu. Kwanza ningoje hapo. Hebu muangalie. Wewe.
After nimekuja kuharibia starehe zako huko nje, ulikuwa umekaa tu na wanawake loveness, loveness. Mbona mimi huwezi niita love? Unakaa na wanawake huko nje nikuja kuharibia, ndio unakuja hapo umetulia, unajifanya mjinga innocent, hata hujui hujafanya kitu yoyote. Hebu wewe si nakuongelesha. Hasa umekuja tu umejifanya umenyamaza, hutaki hata kuongea na watu. Wewe, juu nimekuharibia mastarehe yako.
Please stop it.
Piga! Mimi Pili, piga. You want to beat me? Beat me now. Beat me, eat me. Fanya chochote. Juu nimekuharibia starehe zako. Na ndio nitakuharibia na ndio nimeanza. Nitakutafuta kila penye utaenda. Enda huko. Mwanaume kutranda tu na wanawake huko nje. Beat me.
Atapelekee bwana maji kwa bafu. Bwana nipikie lunch, mimi nifanye.
Mpaka lini?
Siwezi.
Iliwacha na wakati.
Hiyo iliwachwa na wakati sasa na mkono.
Afanye mwenyewe.
Hey.
Hai.
Ai, sasa nimekuja na habari freshi.
Ebu.
Sasa tuambie. Ya masumbuko ama?
Sasa mimi kwenda kwa tu, yani venye nilipewa kaklu na ule jamaa mwenye anakaa zorizori huyo Hamisi.
Yeah.
Nikaenda kwa hoteli nikapata Masu na huyo Love atanamuita kama anamuita tu Love mbele ya watu Love. Wamekaa tu wanapiga mimi nani nani. Nilienda nikachukua hizo mafaili zao.
Ndio.
Hapo ulifanya kitu kizuri.
Na hiyo juice yenye walikuwa nakunywa nilichukua tu na kumwagia huyo msichana hivi.
Tulikuambia aje?
Nilimwona venye alikuwa anaangalia na alitoka tu zake akikanyaga kubwa kubwa akienda.
Hivyo ulifanya kitu mzuri sana.
Na Masu naye mwanaume alifura.
Ulifanya vizuri.
Na mimi hata sijali, inanijalisha. Umulisho nichanua nikachanuka.
Yeah.
Umwagie tu juice alafu urarue makaratasi. Hiyo tu. Ungepita nao kama mvua.
Sasa sungoje next time niwapate. Hapo atashangaa. I'm not foolish.
Mimi sikubaliani nayo kabisa, sikubaliani nayo kabisa.
Wewe mtu akwambie huyu ni love, utasema nini? Na ni mume wako, anamwita love mbele yako.
Anaweza kuwa alikuwa ni mtu ambaye wanafanya na yeye kazi, maybe si rafiki yake.
Hapana, girlfriend wake.
Mwanaume ni yule yule tu, hata toka Amerika ingia hapa.
Tabia ni moja.
Moja tu, azaliwa na mama na baba mmoja.
Unajua mimi sikuwa naamini kabisa. Mpaka venye nilienda mwenyewe nikawapata wamekaa. Kwani kazi gani yenye watu wanakaa wakikunywa juice?
Hapana.
Nilizirarua nikawaonyesha mimi ni Pili.
Yes.
Pili.
Ulifanya kitu mzuri.
Mimi nimesikia mafundisho.
Hapana, wanaume wote si sawa. Wanaharibu nyumba ya mwenzetu.
Masumbuko namuelewa vizuri, wacha nikwambie dada. Tunamjua vizuri, hiyo ni mpango wa kando.
Masu.
Wanakaa mimi tukua foolish. Me I'm not foolish.
Sasa hiyo ndio hiyo maana, unaona hiyo ndio maana ya masu, masumbuko, mumeo. Jina lenyewe shida.
Ndio nataka sasa kumuonesha. Sasa hiyo tu venye mliniambia. Kwanza nataka tu mnisaidie kupata zile za kufanya hivi.
Tanga.
Kuja nikuonyeshe.
Yaani hapa. Pili. Pili. Pili, pili hapa wewe. Ewe, Pili. Pili. Yaani hapa kwangu alafu nakuita unanyamaza.
Simama hapa wewe.
Wewe. Pili wangu.
Hebu jiangalie. Kwanza jiangalie venye unakaa. Nasema usimame hapa. Mlevi, umejikojolea, alafu baada ya kumalizana huko na love wako, umekuja umeacha mshipi wazi. Hadi hata hujakumbuka kufunga mshipi.
Mimi nijalewa.
Alafu mumelewa huko, umejikojolea. Hebu ona mwanaume mjinga mwenye hata hii akili ati sasa sijui ulienda kwa shule kufanya nini kwa hii akili. Wewe tu wewe masumbuko, unajifanya ndio umeanza kusumbuka, si ndio? Niangalie, umejifanya ndio unaanza kusumbuka, bado hujasumbuka.
Haujasumbuka, hii ni kionjo.
Yaani mimi nasumbuka.
Na hii ni mwanzo.
Yaani mimi nasumbuka.
Na itafika wakati hata hii mlango ndio utaingia. Wacha kujifanya sijui hapa ni kwako ama nini. Hii mlango ndio itafika wakati hautaingia.
Mimi nakupenda yani.
Unapenda nani? Love wako mwenye hadi mmeenda mmemalizana naye, badala hata hujakumbuka kufunga hii mshipi, unatembea kwa barabara mshipi ikiwa wazi. Ndio watu wajue tu.
Yangu.
Alafu unakuja umejifanya umelewa, umejikojolea mwanaume mgani? Sasa hii nyumba unaingiaje kama unanuka mkojo hivi?
Mimi sikunywangi pombe, mimi natoka kusaka.
Na hii tabia